Imefika katika kijiji cha Lutubiga, nyumbani kwa familia ya mzee Maduhu, ili kuzungumza na wazazi kuhusiana na tukio hilo.
Nikaja kupata taarifa kwamba mtoto wangu amekufa, yuko hospitali Mkula. Na moyo sijui na niwahi unabana kifua.
Yaani aliamka asubuhi kwenda shuleni akiwa mzima. Mida ya saa 8 hivyo hivyo akanipigia simu, mama, mwanao hayupo duniani. Mpaka sasa jibu sina, na ninasubiri mwanangu yuko shuleni. Mwanangu hakuwa na ugonjwa wowote ule. Mwanangu hajawahi kulazwa hospitali wala kuishiwa damu wala maji.
Mwalimu aliyetekeleza shambulio hili la kupiga adhabu ya kupitiliza ni mwalimu wa somo la jiografia. Historia tuliyoipata alivyoadhibiwa marehemu, alipigwa viboko 10 vikiwemo viboko vya kichwani vya zigzag na mgongoni. Na uchunguzi, tumefanya uchunguzi katika hospitali ya Bugando, postmortem, majibu yake yaliyotoka, mtoto ameumia na kuvuja damu kwenye ubongo na kugundua na jeraha dogo mgongoni.
Baadhi ya wanafunzi waliofika msibani hapo wameelezea walichokishuhudia.
Alivyopigwa yani fimbo ya 10 hiyo hakuepesha. Naona alipokuepesha huyo mwalimu yani huyo mwalimu haga na hasira sana. Kuepesha yani fimbo haga na hasira sana. Alipokuepesha hivi huyo mwalimu kakasirika, kaanza kupiga piga fimbo za mgongoni huku, akapiga hatua karibia watu wawili, akaanguka. Akamlaza hapo darasani. Alipomlaza akaanza kulia. Akaingia mwalimu. Alipoingia mwalimu akamwambia nyamaza. Kitendo cha kumwambia nyamaza akamkanyaga kichwani. Baada ya hapo akamtoa wapi? Akamtoa nje.
Uongozi wa kijiji cha Lutubiga umekiri kuwepo kwa matukio ya wanafunzi kuadhibiwa kupita kiasi katika shule hiyo, na mara kadhaa wazazi walikaa vikao kutoa onyo juu ya vitendo hivyo.
Mwaka jana kuna mwanafunzi mmoja naye alipewa adhabu kupitiliza hadi uti wa mgongo ukawa umepata hitilafu. Hili swala inabidi lichunguzwe kwa umakini, hasa hawa walimu wafuatiliwe.
Jeshi la polisi mkoa wa Simiyu limekiri kutokea kwa tukio hilo na tayari linamshikilia mwalimu Salim Jabir kwa uchunguzi zaidi. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.